Mheshimiwa aliyetangulia alivyonitambulisha, kwa majina naitwa Kaldi Ndosa, ndiye ninaenda kusimama katika hii kata ya Muungano, ndiye naenda kuwakilisha kata ambayo mheshimiwa aliiachia. Wapendwa, tunafahamu, tunaelewa na hakuna ambaye hajui nini kinachoendelea katika taifa hili. Yanayoendelea ni mengi, tumetishwa sana, wengi wameonewa, wamefanyiwa vitu vya ajabu. Wako watu ambao wamediriki na wamekubali kuingia roho ya unyama, wanaamua kutesa watu, wanaamua kukamata watu, wanaamua kuwanyanyasa, kuwaumiza, kuwavunja viungo vyao, wanaamua kuwatesa na sehemu nyingine wananyofoa hata sehemu za viungo vyao. Nachotaka nizungumze ni kitu kimoja. Nimesimama hapa nafikiri kila mmoja anasikia. Mtumishi wa Mungu ameshatangulia, askofu ameshazungumza. Neno la Mungu linapoanguka mahali huwa halirudi bure. Lazima aliyesikia aelewe kwamba Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Alichokizungumza askofu ni hakika kitatokea. Kama uko mahali hapa na umepangwa na umeandaliwa kwa ajili ya kuumiza watu, kwa ajili ya kutesa watu, mkono wa Mungu hautakuacha salama. Ndicho ninachotaka nizungumze. Lazima tuelewe, wewe unayeonea watu, wewe unayetesa watu, wewe ambaye unakamata watu na kuwanyonga, iko siku mkono wa Mungu utashughulika na wewe. Ndicho ninachoamini, hautabaki salama. Maandiko yanasema atakayeua kwa upanga na yeye atafanyaje? Atauawa kwa upanga. Ndicho ambacho Mungu anachokizungumza. Nachotaka ni washauri, na washauri wale ambao ni vijana wenzangu, wafahamu wana familia, wafahamu wanawake, wanafahamu wana watoto. Usichotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Ni lazima tuelewe nchi hii Mungu alituweka kwa makusudi kwamba tutawale kwa vipindi, tutawale kwa wakati, tutawale kwa ajili ya kupeana vijiti. Sasa inapofikia mahali mimi namaliza muda wangu, alafu ninakuwa na kijicho, ninakuwa na roho ya kuamini kwamba anaenda kufaidi, mkono wa Mungu hautaniacha salama. Mungu aliweka utawala, Mungu aliweka ufalme kwamba kila mmoja asimame katika nafasi yake. Inapofika namaliza muda wangu, ni lazima nielewe kwamba anayekuja nyuma yangu anahitaji afanye mengine zaidi. Nachowashauri, wako vijana ambao ni wenzangu wameandaliwa, naomba uache, acha sikia neno la Bwana. Mungu amezungumza na sisi, tumeshauriwa, tumeonywa. Asiyesikia la mguu fanyaje? Naomba wale wana wa kata ya Muungano, najua mko mahali hapa, mnanisikia, mnaniona, nina uwezo, nina nafasi ya kuwasemea, nina nafasi ya kuwatetea. Nitaenda kwa ajili ya kutetea kata yetu ya Muungano. Najua kata yangu ya Muungano ina changamoto ya maji, ina changamoto kubwa ya maji. Ni jukumu langu kwa ajili ya kwenda kuzungumza kwenye vikao vya halmashauri. Ni jukumu langu kwenda kuwatetea wana wa kata ya Muungano. Yako matatizo chungu nzima, lakini nina hakika tutaanza na changamoto ya maji ambayo inakabili mji wetu wa Hai. Ninaomba mniunge mkono vijana mlioko hapa, wababa mlioko hapa, wamama mlioko hapa, wakubwa na wadogo. Naomba mniunge mkono, nitaenda kwa ajili ya kuwatetea. Uwezo nao, nafasi nayo, ninajiamini. Peoples, ninawaomba mniunge mkono, ninaomba mnipe kura za ndio tarehe 28. Tokeni wote, msiogope. Ni saa ya Bwana imefika. Saa ya Bwana imefika kwa ajili ya ukombozi wa taifa hili. Naomba tuungane kwa pamoja. Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya uoga wala ya wasiwasi, bali roho ya ushindi na ujasiri. Naomba tuungane tarehe 28, tutoke kwa pamoja, tutoke wote, tuhimizane. Saa 12 tuwemo vituoni. Ile siku ya Jumatano tutoke wote, msiogope. Mungu akishaweka tiki hakuna kuzuia. Mungu akishasema yes hakuna kusema no. Ninaomba mniunge mkono, mnipe kura za ndio. Ninaomba mumpe kaka tena miaka mingine tena, kaka yetu Freeman Mbowe tumpe nafasi tena, tumpe tena Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Kwa ajili ya ukombozi, kurejesha haki, kwa ajili ya kwenda kurejesha umoja, kwa ajili ya kwenda kurejesha haki ambayo imepotea kwa muda mrefu. Nchi yetu ikarudi kwenye misingi ambayo itatuvusha kutoka kipindi cha kwanza kwenda kipindi kingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.